Hali imesalia tete katika bonde la Kerio kwenye kaunti ya Elgeyo Marakwet kufuatia mashambulizi yaliyotokea jana katika mwezi na huku wizi wa mifugo ukifanyika hapo jana na kusababisha kifo cha mwanafunzi mmoja na zaidi ya mifugo 20 kuibwa. Hata hivyo, polisi wametupilia mbali madai kwamba shule ya wasichana ya St Benedict Arror ilivamiwa na majangili kufuatia video iliyosambaa mitandaoni ikionyesha wanafunzi katika shule hiyo wakilazwa sakafuni na kupokea kichapo. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi ametukusanyia taarifa ifuatayo.
Ni video iliyosambaa mitandaoni ikionyesha wasichana katika shule ya upili ya St Benedict Arror wakijificha kufuatia shambulizi la kundi la majambazi hapo jana.
And we are all scared.
Wasichana hao waliokuwa wakipata chakula chao cha mchana walitikiswa roho na tukio hilo, alivyosimulia mwanadada aliyekuwa anairekodi video hiyo. Kwa sasa polisi wamesema hali ya shwari imerejea katika shule hiyo.
G3 gun would be loud enough for a gunshot to be heard in the school. So instead of having those students panicking, we have agreed that it's important to have security there.
Wakati huo huo, polisi wameeleza kuwa wameweka maafisa wa usalama kwa shule 20 kwenye bonde hilo kudhibiti hali.
We've identified the schools that require security and we've given security to those schools, one NPR, one police officer.
Mashambulizi hayo yalipokuwa yakiendelea karibu na shule hiyo, majambazi wengine waliwavamia watu wawili na kuwajeruhi vibaya kwenye barabara ya Tot kuelekea Chesongoch. Wanadaiwa kuwapiga risasi na kusababisha kifo cha mwanafunzi mmoja kwa jina Franklin Biwott mwenye umri wa miaka 17.
Mwenye aliuawa jana alikuwa mtoto mdogo, mwanafunzi ambaye alikuwa katika Kapyego School. The day before katika upande wa Tot, karibu na Tot Sub County Hospital, tulipoteza pia mzee wa miaka 60.
Kasisi mkuu wa Katoliki jimbo la Kitale amewakashifu wanasiasa kwa vurugu na maafa yanayoshuhudiwa.
The reason we're failing is the local leaders aren't coming together. And the local leaders do say something in the morning and they do something else in the evening.
Serikali imeombwa kukaza kamba ili kupata suluhu ya haraka.
We are appealing to the government to move with speed. If possible, you can send the KDF along Kerio Valley. We had NPR from 2015, 2016, 17, 18. There was peace.
Tungeomba tu serikali kuu ikiongozwa na President Uhuru Kenyatta kama angeweza kuingilia kati, kwa vile ni kama ile information inafika upande wa State House security team si ile correct information ambayo iko upande wa Kerio Valley.
Ruth Sarmoi, NTV.